Bro, jana nimechapa dem kuni bwana. Hmm? Ah, nilichapa dem kuni. Hmm? Mimi huyo ha, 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 ha. 5 minutes mimi huyo wa nimemwaga. Hmm? Ah, nilikuwa nimemwaga mimi huyo sasa. Nimetulia hivi kando. Nacheki dem. Ah, hajafurahi yani vile alikuwa anafurahia vile nilikuwa namchapa akimona akifanya nini. Nacheki dem boom, amechange sura. Sasa nikashindwa kuelewa, ni nini inaendelea. Kidogo nasikia ananiuliza, babe, kwani umemaliza? Kamshow, mi niko poa, mi niko poa. Nimetulia tu hivi nimelala, nimeangalia juu. Ngoja, ngoja bro. 5 minutes na umemaliza na ukakuwa uko tu sawa. Eh? Si ndio? Kwani ilikuwa niende dakika ngapi bana? Hmm? Mi hiyo 5 minutes nilikuwa niko tu sawa naye. Bro, naona ukitombewa dem. Aki, isikudanganyi. Naona ukidinyiwa dem. Mbona unasema hivyo? Bro, huwezi piga dem hiyo dakika 5 na akuwa ameridhika bro. Ai, zi. Eh? Zi. Na ulimpiga shoti ya pili. Eh, mazee hata shoti ya pili. Shoti ya pili ikuweza, unajua kwa nini? Niliona ameanza kushikashika kuni isimame. Eh? Ni kama mi nilikuwa nimemaliza. Mi nilikuwa nimemaliza, roho yangu haikukuwa hapo tena. Sasa kidogo, amejaribu, amejaribu, mi nikaona ameinuka, ameingia kwa bafu. Na huko kwa bafu alikaa sana huko kwa bafu. Kutoka, naona ana smile, yani hayuko vile alikuwa mbeleni ati alikuwa amejam ama amekunja sura zi, lakini kwa bafu na alikaa. Nikaona amekuja, ametulia sasa, amerelax. Ah, nikajua sasa kama ametulia mambo iko sawa, na ukafurahia vile uliona amekaa, amefurahi, ametulia. Hmm? Wewe umeshindwa kumfikisha kileleni, amejaribu kushikashika kuni isimame, imekataa. Alafu anaenda kwa bafu, anakaa huko, anarudi akismile, na wewe umefurahia. Ah, si ndio? Si ndio? Si mimi niliona ako poa. Eh? Hakuna kujamu tena. Mimi nikacheki ako tu poa, so nini ingine tena nilikuwa nifanye na nimecheki ako poa. Nilikuwa na wasiwasi juu alikuwa amejam. Hmm? Na mimi nilicheki ako poa. So nothing else yenye ati ilikuwa inasababisha nikasirike pale. Wewe ni fala. Yeah? Huwezi niambia ati dem amekaa ati sasa ana stress, ati sasa unacheki ako poa. Zii, wewe ni fala. Hmm? Huyo alienda kwa bafu kujisugua, yani alienda kujifanyia punyeto kule kwa bafu na akajimalizia kule kwa bafu juu wewe umeshindwa kumfikisha kileleni, wewe umeshindwa kumridhisha. Ndio maana uliona amekaa kule kwa bafu sana, sababu wewe umeshindwa kumfanyia kitu ambacho alikuwa anatarajia umfanyie bro. Eh? Ah, mazee umeniangusha. Hmm? Ndio maana utapata huu dem, anachoka na wewe juu wewe umeshindwa kumfanyia kitu yenye anataka, alafu akikutana na boy mwingine, huyu boy amfanyie kitu yenye anataka, aweze kumridhisha, amfikishe kileleni, eh? Wewe unakutana na yeye ama unaanza kukasirikia huyu boy, na wewe mwenyewe unachapa dem 5 minutes alafu unamwacha, hata haumind hisia zake, haujali hisia zake vile yuko. Huyu dem anabaki yani na mahisi, yani zinamuuma, eh? Zile nyege. Unajua huyo dem na yule dem mwenye hajadinyana hawana tofauti. Tofauti tu ni kwamba wewe umemwagia spamo ndani na yule mwingine hakuna mtu amemchokora. Hiyo ndio tofauti, lakini kitu ya muhimu ya maana ya kuchapana kuni, raha ya kuchapana kuni ni both sides, both parties.
wafike kileleni. Lakini sasa kama wewe mwenyewe unamwaga alafu haujali mwenzako, huyo dem utapata ameanza anaenda na anakuwa na chali mwingine na wewe anakulenga. Kwa nini? Kwa sababu huwezi mtimizia kitu ambayo unafaa kumfanyia. Unacheki? Inafaa ujali hisia zake. Usikuwe tu ule msee, usikuwe ule msee mwenye bora tu umwage na unawacha dem, alafu unafikiria ati ako sawa. Alafu jambo lingine nafaa ujue, mademu wengi hufika, yani wanaanzanga kuenjoy game ama wanafika kileleni, ama wanaanza kuhisi kufika kileleni wakishafika around 15 to 20 minutes. So you can imagine the difference between 5 minutes and 15 minutes. Hizo ni 10 more minutes zenye ungejaribu kujikaza ama ungemchapa round 2, angeweza kufika kileleni na angeenjoy game. Lakini usikuwe na ile hizi anxiety, zenye wewe unataka tu usikie raha peke yako alafu uache huyu mwenzako anabaki kwa mataa. Usikuwe hivyo bro, usikuwe hivyo bro. La sivyo utacheki kila demu mwenye uko naye unatombewa, kila demu mwenye uko naye unadinyiwa demu. Unashinda ukilalamika, kwani mimi niko aje? Ni kwa sababu you lack knowledge. Now that you've gotten the knowledge, enda fanya jambo, enda piga demu yako kuni poa bana. Usikubali mse mwingine kudinyia demu and yet umepata the knowledge, and yet umepata kujua ni nini kinaweza kuwa kilisababisha udemu kwenda kaa pale kwa bafu na nini kinaweza sababisha udemu yako umpate na mwanaume mwingine. Chukua hatua bro. In fact, ikiwezekana, enda piga demu yako kuni saa hii, mpigie simu, mwambie, "Hey baby, I have good news for you. Come, niko na ka present." Akikam, piga kama ni ile shot yako ya dakika 5, piga hiyo dakika 5 alafu tulia, mwambie, "Baby, I've got you. I've got you, relax, niko na wewe. Nimekuelewa, nimeelewa mahali shida ilikuwa, naomba unisamehe, lakini leo lazima nikutimizie." Ama hata si lazima umuongeleshe, mwambie tu relax, niko na wewe. After dakika 5, dakika 4 hivi umetulia, amusha kuni tena, ingia yeye, gonga yeye mpaka ucheki dem anafurahia game. Unacheki dem anakam, anasikia dem anakuambia, "Hey baby, leo game imekuwa poa." Lakini wacha kurukia dem kama kuku. Madem si kuku, wao ni binadamu. Unaelewa? Yes.